Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Nabii.
Fresh mwanangu. Kila siku hutaki kuja kwangu na maana tukaa kwa huyo mwanamke wako mwingine.
Sasa ndo kama hivi leo nimekuja, utaka nijeje tena?
Yaani hapa huondoki.
Nisiondoke. Wewe unajua kabisa mimi na familia.
Au wewe kama ni familia ina maana mimi unipendi.
Mimi unajua kabisa na familia. Sasa ndo kama
Basi ukiondoka hapa usirudi tena.
sio hivyo. Unajua mapenzi yenyewe tunaiba iba.
Ndio nishakwambia.
Tunaiba iba, sio?
Ukiondoka leo hapa usirudi. Nenda kwa huyo huyo mwanamke wako kama unampenda sana.
Mbona unakuwa mkali tena ghafla? Kwani kitu gani? Mimi si mbona nimekuja hapo, umeniambia jana njoo, nimekuja, shida nini?
Sitaki uondoke, nataka ukae hapa kwangu wiki.
Wiki?
Tena ikiwezekana wiki mbili kabisa.
Hivi mke wangu unamjua vizuri?
Kwa hiyo yeye muhimu sana kuliko mimi.
Si unamjua? Mkorofi kichizi. Sasa
Sasa kama mkorofi basi niache na mimi.
labda nimpigie. Subiri basi, subiri jamani. Mbona hivyo tena? Nampigia simu hapa.
Ah, unataka na mimi niwe mkorofi sema.
Mimi nampigia simu. Sasa hivi hapa namwambia bwana, mimi uko siji.
Haya, mpigie bwana, mwambie aende zake huko.
Mbona vitu vidogo? Nasikia. Usiwe mkali, vitu vidogo.
Mpigie simu bwana, mwambie.
Nampigia namwambia bwana, sasa hivi mimi nimepata ugonjwa ule ambao umesambaa sambaa ule. Namwambia uliotoka chini.
Ule ambao uko China ule.
Ndio namwambia ule sasa hivi ninao, kwa hiyo mimi sasa hivi nipo.
Halo, mume wangu.
Mambo vipi mke wangu?
Poa za huko?
Fresh, uko salama?
Niko salama, nimekumisi.
La, mimi pia nimekumisi kweli.
Unarudi lini?
Narudi, sasa ndio nilikuwa nimekupigia hapa nikupe taarifa kwamba kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani tena?
Sio la kutisha, yani ungetulia. Ni kwamba kilichotokea bwana ni kwamba kuna huu ugonjwa ambao umesambaa umetoka China, unaofahamu?
Unataka kuniambia naye unao?
Bwana nimeupata huku bahati mbaya.
Mume wangu pole. Kwa hiyo tunafanyaje?
Usijali, tatizo ndio inatakiwa nisikae na watu karibu. Kwa hiyo ni wewe hata usije huku, wewe tulia tu nyumbani, mimi nitarudi baada ya wiki mbili.
Ah, basi unajua ugonjwa unaua mume wangu.
Hamna, wala usio na wasiwasi, mbona kitu kidogo tu watu wanapona. Wewe usio na wasiwasi. Baada ya wiki mbili mimi narudi nitakuwa fresh. Sawa?
Ah, sawa.
Kwa hiyo wewe tulia nyumbani, sawa mama?
Sawa.
Na haya poa basi baadaye.
Poa.
Haya, nimefurahi.
Nimefurahi.
Yameisha. Mwanamke utakuja kuniua wewe.
Ndio inavyotakiwa mume wangu. Wewe mwanaume lazima utoe maamuzi ya kueleweka. Yeye nani? Wewe si mwanamke tu.
Sasa si unajua tena familia.
Mume wangu basi tutoke tukatembee tembee.
Wapi?
Sasa shemeji saizi.
Salama, vipi hali?
Kwema.
Kwema.
Shemeji yuko wapi?
Nani?
Shemeji.
Hayupo.
Yuko wapi?
Kasafiri, kaniambia yuko airport.
Pole sana shemeji yangu, pole pole sana.
Kuna nini?
Shemeji nimemkuta na kabinti kadogo kadogo kafupi cheupe.
Mume wangu yuko airport na sasa hivi nimetoka kuongea naye kwenye simu.
Twende nikupeleke alikoingia kwenye kijumba alichokuwepo. Twende shemeji, twende shemeji. Shemeji tumefika. Shemeji tumefika. Kaingia humu. Kaingia humu chumba cha kwanza.
Ndio humu.
Mimi sitaki ushahidi shemeji.
Dirisha yake ndio hili.
Hilo hilo chumba cha kwanza.
Nenda.
Shemeji, punguza hasira.
Nenda. Mume wangu hapa ndio airport. Hapa ndio airport.
Mke wangu subiri, ondoka mke wangu, nitakuambukiza.
Huyu nani?
Tulia, nitakuambukiza, ondoka.
Na huyu nani?
Ondoka, nitakuambukiza.
Huyu nani? Huyu nani?
Mke wangu, huyu nesi.